Wanaharakati TV.
Wanaume wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wake zetu wanakopa kimya kimya na sisi hatujui, mwisho wa siku tunakuja kutolewa vitu ndani.
Wengi
Kwa maana mtu anakuja kuchukua TV nini, ana mwanaume anakuwa juu.
sana.
Unakuta wanaume wengi wanakimbia pia ndoa zao kwa sababu ya hivyo.
Nimekuambiaje, hizo kero nyingi wanaume ndani hawalali. Bora akalale huko akatafute kimada akalale naye hata hoteli.
Potelea mbali.
Potelea mbali na mpunga usiote.
Hata
Lakini yeye anasema mimi siwezi kurudi nyumbani, nyumba ina kero kama vile. Haujaamka alfajiri watu wanagonga hodi wanataka hela zao, wewe utawalipa nini?
madeni unabaki unatoa mate sasa.
Unatoa kwa nini unajiendekeza mwanamke kukopa kopa? Alafu wako wengi wanaenda kukopa mpaka hii mikopo hii iliyotoka. Sitaki kuitaja mikopo, sihitaji, siko katika kutaja mikopo.
Taje hiyo.
Wanakopa, alafu niulize hela anafanyia nini? Hana anachofanyia, anajiba.
Kwa nini nakopa nishindane na wewe?
Anashindana na anakuwa na madeni kila siku, analipa madeni yasiyokuwa na maana.
Na mwingine anakopa hapa, anakopa hapa, anakopa hapa, anakopa hapa.
Wanakopa sehemu hata tatu nne. Lakini muangalie maisha yake, pengine hata hicho kitanda anacholala hakina hata maana yoyote. Kwa nini unakuwa unajizalilisha mwanamke? Unakopa, unajiweka roho juu, mapresha, maBP, sheri. Inahusu nini? Kwa kweli hicho kitu mimi nakikemea sana, sikipendelei sana.
Lakini Bi Vanessa, nataka nikuulize pia. Wewe hapa Dar es Salaam unazunguka sana. Ushakutanaga na vile vigoma vya kwenye daladala, watu wanacheza kwenye daladala na katika kweli kweli?
Ah, hivyo vingi sana. Hivyo vingi.
Wewe unazungumzia.
Vingi. Hivyo mimi mwenyewe zamani sana nilikuwa niko katika ibilisi hiyo. Lakini imekwenda imefikia kiwango mimi mwenyewe nimetoka katika hilo kundi. Unajua ukishajiita somo unatakiwa uweke mazingira ya usomo. Sio unajiita somo wewe mwenyewe ndo kata viuno ndani ya gari. Sasa somo gani akata viuno ndani ya gari?
Kipi hasa kilikufanya utoke?
Mimi nimetoka, nimeona mazingira sio, kwa sababu unapo katika kule kwenye gari kidogo inakuwa tabu, watu wanakuchungulia, unakatika, watu wanakuangalia. Alafu nikwambie kitu, unapokatika pale watu wanachukua moving camera inarushwa mitandaoni, kila mtu anakuona huyu si mama yake fulani huyu.
Sio kwamba biashara matangazo.
Ah, hiyo mimi nimetoka siku nyingi, sitaki. Sitaki. Hao wanaoendelea kwenda waendelee, lakini mimi sitaki.
Lakini watu wanadai kwamba mtu anaweza akawa anakaa Chanika, anaenda kufanyia hilo tukio Mbagala ambapo watu hawamfahamu. Ni kweli au mtu mwingine anaweza kaenda sehemu kabisa ameolewa anafanyia vituko kama vile?
Ah, kwa sehemu ile ile si kweli. Ndio maana watu wengi hizi shughuli zinafanyikia mbali mbali ili watu waende wakamwage radhi. Anamwaga radhi kule, kuna msemo wao anamwaga radhi kule hamjui nani, hanijui mtu. Lakini maeneo haya yanakokaa hawezi kufanya hicho kitu. Lakini mimi hiyo michezo sitaki.
Na ushakutana na watu ambao wanacheza ile michezo wakatandikwa viboko, wengine wanapigwa siku hizi.
Wanapigwa sana, mimi mwenyewe nishashuhudia. Watu wanapigwa bakora, watu wanavua nguo mbele za watu wanapigwa. Wanapigwa. Kuna mmoja anaenda kupigwa sehemu moja, alipigwa na mwanawe. Mwanawe alimkuta mama yake anacheza vile na yeye mwenyewe alikuwa na wenzie, basi alikasirika, alimtandika bakora mama yake. Watu wao wanafanya laana, sio laana kwa kile kitendo alichokifanya pale. Mzazi unakwenda kuvua nguo unacheza mbele za watu, unavua nguo unakatika. Watu wanakuona afu wanakutunza umekaa uchi. Haileti maana, ni matusi yale.
Ni matusi kwa sababu
Kwa sababu yule mwanawe wa kiume ni mkubwa, amejisikia vibaya kumuona mama yake anakatika mbele za watu. Haileti maana kwa kweli.
lakini pia unakuta huko kwenye daladala watu wanazungumzia watu gari ikipita ile watu wanaofanya hivyo vitendo, unakuta watu wanalalamika kwamba huu ni utamaduni, hatuwezi kuingilia utamaduni wa watu wengine, lakini ni kwamba ni kwenye kwa sababu mtu anafanya vile, unakuta kwenye gari huko amekaa na mtu mzima, mtu mzima anaongea maneno kwamba huu mji bwana sijui vipi, unakuta mtu mzima anaona mtoto amevua nguo kabisa kabaki na ile nguo ya ndani.
Sisi utamaduni tujiendekeza. Sana wanavua. Wanavua baba. Wanavua ndugu yangu tena sana. Mimi nimeshashuhudia sehemu kibao. Ijapo wao wanasema wanamwaga radhi, lakini hapana. Kwa kweli hakileti maana. Bora kama wanataka kucheza hivi wajifungie ndani kama zamani Tanga. Mimi nilikuwa ninakaa kule kwa shangazi yangu, kulikuwa na ngoma inaitwa ngoma ya ndani. Ilikuwa wamama wanaingia ndani kucheza wenyewe na milango imefungwa. Haingii mtu. Wanacheza ndani mpaka mzao zinaisha. Umeelewa? Wanacheza vibaya mno.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi inachezwa hadharani barabarani tu. Wanavua nguo nje, watu wanacheza na katika viuno. Zamani ilikuwa uoni. Inachezwa ndani.
watu wanafanya hivyo, Bi Vanessa, si wanasema tunatangaza biashara zetu bwana, watu watupende, tuchukuliwe.
Ila hamna. Yaani ukijitembeza wazi ndio unakuwa upate soko kabisa. Wewe chukulia, wewe vaa dira, inaenda sehemu yote ya ugeni, kakae. Utaona kila mtu anaamanika na wewe, anasema dada mgeni mzuri, mashallah. Kila mtu atakutazama wewe, atakuwa. Yule aliyevaa uchi pale utamwacha pale pale kakaa na uchi wake.
Lakini wengine wakimwona mwanamke amevaa kimini kiko humu, unakuta mwanaume anapotea hadi njia anaangalia yule mwanamke.
Ah, ule umalaya usiokuwa na maana ule, ushenzi ule. Na hana lolote.
Unakuta mwingine mpaka anajikwaa, huwa anamwacha mkewe.
Ni kweli nawajua watu na vijana ninao mimi wengine nawajua. Anakosea mpaka anakokwenda.
Mpaka anakokwenda.
Nao vijana wengi tu.
Mwingine unakuta yuko na mkewe.
Anashuka kabisa hata kama kwenye gari akimwona mwanamke ipo uchi uchi.
Unakuta anageuka hivi, anageuka hivi.
Anakaa kila akikaa changanyi.
Atulii.
Anaenda kushuka kituo hata si chake.
Usijali.
Lakini wengi hao mimi nawajua. Lakini nawaambia waache huo mchezo. Utakuja kwenda pabaya mtu. Unaingia sehemu sio.
Wengine wanadumbukia hadi kwenye mitaro.
Wanatumbukia, mtaingia sehemu sio.
Na ndio maana
Pengine yule mtego wake, pengine yeye anakaa na vibaka huko. Anakuvuta wewe, pengine kakuona una hela. Ukaenda kule unapigwa roba, unanyang'anywa kila kitu, mpaka nguo pengine utavuliwa. Unarudi bila nguo, inahusu nini? Tulia mwanamme, tafuta mke aliye bora. Mwanamke mzuri achukuliwi kwenye shughuli. Sio uende kwenye watu wanacheza wamevua nguo ndio uchukue mke wa kuoa.
Wewe. Hatari.
Mizali anavua nguo mbele za watu, hata kwako atatoroka atakwenda kuvua tena sehemu nyingine. Tafuta mke aliyekuwa bora. Mke bora kajistiri, nguo zake safi kavaa.
Na sio bora mke.
Na sio usioe bora mke, oa mwanamke aliye bora. Kuna bora mke, oa mke aliye bora kwako.
Sasa mke aliye bora Bi Vanessa wanampata vipi waeleze?
Alafu kuna watu wengi sana wanaoa wanawake wanawapata kwenye mtandao, unamjua kwao. Anakudanganya tu, mimi kwetu Arusha. Utakuja kuchinjwa baba, pengine kwao wanaliwa nyama huko, kudadadeki zako. Utakuja kunyongwa baba. Yaani hiyo kutamani tamani kubaya.
Sasa waambie wanaume mke aliye bora ni yupi, anaonekanaje?
Mke aliye bora ukimtizama kwanza, kwanza mwanamke unataka kuoa, jitahidi kumchunguza. Na ndio maana wako watu wanaishi hapa Dar es Salaam, haoi mwanamke Dar es Salaam.
Aenda kuoa huko na njilinji na njilinji tuseme huko.
Kijijini kwao polini kabisa na kumtoa mwanamke anakuja naye.
Yes.
Ijapo kuna msemo ukimtoa kijijini mwanamke ukimleta mjini unawaletea watu, lakini si kweli.
Ndio mjini. Yanakuwa kama usajili.
Ila si kweli, ile ni story tu. Unaweza ukapata bahati ukapata mke aliye bora na ukaishi naye kwa raha kabisa. Mke bora huwezi kumpata kwenye mtandao. Eti unamchukua mwanamke umemkuta Facebook. Sasa Facebook ndo kwao. Tafuta kwao. Tafuta kwao mke. Mke bora mazingira yake utamuona. Stara, mavazi yake, tabia zake, muonekano wake. Lakini mwanamke kishavaa umini huu au kavaa suruali imembana alafu huku juu topu kitovu kinaonekana, bado wewe unakwenda kuchumbia, unataka kuoa. Kuna mke, kuna mfano wa mke tu pale. Kisha kuwa mwenyewe anajizalilisha, yuko uchi. Wewe unakwenda kumuoa ili uweje sasa? Unataka kufanya nini? Alafu baadaye ukimfumania huko utasema umerogwa. Yule kishazoea kudanga, wewe unamchukua nini? Yule mdangaji.
Sasa
Ndio maana watu wengi wanatafuta watu wakubwa, wana nitafutie mke. Hakurupuki vijana sasa hivi.
wamejifunza.
Nitafutie mke. Mimi nataka mke kabisa wa kwangu kukaa naye. Sitaki mke mradi mke. Anatafutwa mtu. Mke anatafutwa aliye bora. Bwana mimi na wanawake hawa watatu, njoo utizame. Akija pale aambiwi mke huyu. Amekaa tu sebleni wanapiga story.
Huyu anatia story.
Wamekuja bwana wageni, bwana unamwita nani, Fatuma, be mletee mgeni maji. Anakuja pale analeta pale maji. Akishaleta maji sasa wewe pale yule bwana akishaondoka unamwambia umekiona chuma hicho. Yule bwana sasa, bwana harusi anachojibu anasema hiki sijakiona bado, nionyeshe kingine. Kaka, unarudi mmekaa mnakula mnafanya nini story story. Rukia, hebu niletee juisi kidogo. Kinakuja chuma pale.
Chuma kingine.
Akiangalia anakwambia mama, huyu ndo mke namtaka. Si umenielewa?
Haraka haraka.
Huyu ndo mke. Mke anaangaliwa mavazi yake na tabia zake. Leo mke mtu, watu wengi wanaoana hapa wamekutana Facebook. Wamekutana sijui wapi wapi sijui huko. Wengi sana. Bi harusi nyingi sana nazijua mimi. Tena watu na majina nawajua.
Na siku hizi ma MC wameendelea zaidi, wanauliza kabisa mlikutana wapi? Mtu anakuambia tulikutana kwenye status ya WhatsApp.
Tumekutana WhatsApp tu mimi na huyu ndio maana tumependana. Unamjua kwao? Unamjua chimbuko lake linatokeaje?
Mtu anapata mimba hajui baba mtoto.
Ndio wale. Inakuwa baadaye matatizo. Siku mbili tatu vita vinaanza. Yule ushamkuta mtandaoni, nafikiria ataacha kurudi mtandaoni. Anarudi vizuri. Wewe hata kama umemuoa wewe ukienda kazini nyuma yeye anaanza kuweka picha zake picha zingine. Anatafuta jingo lingine. Pakitokea mwanamume mzuri zaidi kakutelekeza wewe, huyo kaenda kwa mwingine. Si umenielewa eneo hilo?
Ndio nimekuelewa. Kwa mambo ya mitandao.
Mitandao bwana inapotosha, inapendezesha, inakuunganisha.
Mtu anakuambia nitumie picha, mtu sana anakuona kwenye picha.
Sasa kwenye picha ukitokea kudadadeki kama kigoli. Hebu chukulia mimi hapa, mtu akiona kwenye picha, sasa akija kuniona live atasemaje?
We. Umeona ile picha eh?
Hai, unacheza nini?
Unaonekana kama uko na 6B. We.
Picha kama picha, unapendeza, unavutika, unanoga, lakini mambo mengine unatengenezwa.
Mambo ya filter. Mtu akiona naye kituoni anakimbia.
Ndio hivyo. Sasa ndio maana nakwambiaje, wastahimili vijana wa sasa hivi, wastahimili. Unapotaka kuoa mke, hakuna mwanamume anakosa familia yake na anakosa kwao.
Tafuta mke kijijini kwenu, tafuta kwenye familia yako, nitafutie mke dada.
Mwingine anakuambia walikufa wote, sina ndugu.
Si kweli, atapata hata mmoja, atamtafutia mke aliye bora. Unamchukua mwanamke unakutana naye njia panda tu barabarani, umemtongoza leo, kesho unaenda Kesho naleta barua basi, kesho barua unapeleka wapi barua?
Masharti ya mganga.
Ngoja nikutafutie sehemu pa kupeleka. Anatafuta rafiki, anatafuta mama wa hiari, anatafuta baba wa hiari, unaleta tena barua ndi. Unaoa siku mbili tatu, vita zimeanza. Ukirudi kule watu wanakuambia sasa tatu mji yule dada katuletea tu posa hapa. Sijui unagombana na nani?
Posa yake tumempa mwenyewe, katupa 10,000
Kaondoka naye, katupasia 10,000 tu hapa. Wako watu namna hiyo mjini hapa. Wako wengi. Wako wengi sana watu wa design hiyo. Wanatafuta mama wa hiari, wanatafuta mashehe. Umenielewa sijui?
Sasa unaambiaje ni tabia hiyo Watu.
Tabia hiyo waache. Hiyo waache. Tena na washauri sana.
Kumtambulisha hata mwanaume kwa mama wa uongo.
Nimekuambiaje waache? Mbona wengi tu?
Watu wengi wanataka kudhibitisha ukweli wa upendo wao kupitia waume zao, yani kwenye simu za waume zao. Watu wengine wanasema simu ni kama kitunguu maji. Ukishika unaanza kulia mwenyewe. Wewe unasemaje?
Kwa kweli simu ya mumeo usiishike shoga yangu. Sikushauri. Simu
nataka nijue kama niko mwenyewe.
Hiyo mtihani. Yaani sasa hivi wanaume wana taabu kidogo. Yaani usitake kumchunguza sana kuku, utakuwa umri. Si umenielewa? Wanaume wana taabu kidogo. Kwanza ukipekua pekua mambo ya simu yake utakuja kukuta vitu vingine vya hatari, uzimie bure. Watu wana biashara yao wengine huwezi kuijua, wana mambo ya kifamilia, pengine familia yake kama umeolewa familia wakutaki, pengine kuna meseji inaingia mwe ya hatari. Unaweza ukajikuta unaondoka bila kuambiwa toka, unabeba mizigo yako. Yaani mwanamume kwa kweli usimchunguze. Mizani kakuoa, mliziane, mkae, mpike, mle, maisha yaende. Usitafute tena kumchunguza kenda wapi, simu yake ina nini, kwa kweli hiyo itakuwa tabu. Itakuwa tabu.
Sasa nataka nidhibitishe kama ananipenda kweli Bi Vanessa.
Mwanamume kukupenda anakupenda mpaka akafikia kukuoa atakuwa akupendi. Sana kupenda jamani. Ziko mbinu zingine za kujua wewe kama mwanamume wako, mume wako anakupenda au hakupendi. Unajua lazima uwe msanii.
Tupe hizo mbinu, tupe hizo mbinu.
Lazima uwe msanii. Unaweza ukalala usiku. Hiyo sasa ninakupa kama nani? Unalala usiku. Unataka kumjua je, ni mume wangu ananipenda kweli? Unalala, kuna ndoto zile unaota zile usiku. Ndoto za usiku tunaita. Mwanamume kama umelala naye haamki. Anaamka pale. Akiamka, mume wangu, nimemuota mwanamke anakuja na kisu, anakuja kunichoma. Mwanamke anakuja na kisu. Kuna mwanamke anakuja na kisu. Mume wako kama mwanamke gani? Umemwona? Nimemuona. Shombe shombe wa Kiarabu anakuja kunichoma na kisu. Hebu tulia kwanza. Mwanamke gani huyo? Hamna huyo mwanamke. Mke wangu tulia. Nakupenda sana mke wangu. Mimi sina ubabaifu. Anaanza kuongea vitu vingi, anakukumbatia nini? Maneno matamu.
Huo usiku.
Huo usiku. Umenielewa? Yeye analala pale. Akishaamka asubuhi kama kweli ana hawara yake anamfuata. Bwana wewe, mimi naona mimi na wewe tuachane.
Au usanii nimeupenda nitaitumia.
Tuachane. Kwa sababu mimi mke wangu sijui ana mzimu gani bwana. Usiku akilala anaota anachomwa kisu. Bibi usije ukawa unamloga mke wangu, sitaki. Kuanzia leo mimi na wewe tunaachana. Si umenielewa? Kuanzia leo mimi na wewe mke. Basi niache nitulie na mke wangu. Unanikera bwana. Sitaki mimi. Mwanamke atabembeleza pale, oh mimi wala sijamloga mke wangu. Sitaki. Umenielewa? Yaani hapo umeshasikia tetesi kama mume wako ana hawara. Umesikia tu lakini huna ushahidi. Lakini unafanya kama mwanamke yule anakuja kukuloga, anakutaka kukuua.
Kiujanja.
Kiujanja. Unalala, unakaa siku nyingine hivyo hivyo unalianzisha. Mume wangu. Kuna mimi kaba. Nani anakukaba nani? Nimemwona mwanamke mweusi mnene ananikaba. Kanikalia tumboni. Mke wangu. Tulia. Tulia mke wangu, yataisha haya. Anakupiga piga kifuani. Lala mke wangu. Poa eh? Haina shida. Kesho anakwenda kama alikuwa na hawara mweusi kule anakwenda kumchamba. Wewe sikutaki. Wewe utaniulia mke wangu. Hamna mke wangu sio na mzimu gani bwana. Mimi nikiwa na mwanamke tu lazima ajue. Umenielewa? Yaani sijui anajuaje, yani ana mzimu gani sijui. Anaota unamkaba, anaota nini, maneno kibao anaongea.
Mwisho wa siku anaacha.
Mwisho wake anaacha. Umenielewa? Hizo ni mbinu za kukaa na mwanamume. Ukitaka kumjua ana hawara au hana. Lakini wewe ukisikia mwanamume wako ana hawara tu basi unajifungasha tena.
Unakwenda kumtafuta, yuko wapi? Hulali, mwenzio yuko ndani, unakwenda kumvizia kama hivi mlangoni umesimama hivi. Nikuulize, unavyomvizia au umegonga umeingia ndani, wale wako kwao pale wamejiachia, akichukua kitu cha hatari kakuchoma, utamlilia na
Unabaki tena.
Alafu nikupe habari, mwanamume ukienda kumfumania kwa wanawake atakupiga wewe, Wanakuchangia, unapigwa, yani unatoka wewe mpaka hata nguo imechanika.
Wanakuchangia.
Sasa sijui unapata faida gani jamani?
Unadhalilika.
Unadhalilika. Kumfumania mume ni mbaya. We msubiri nyumbani aje. Kama una tatizo lako, nawaambia usimfate mwanamume alikokwenda, msubiri arudi nyumbani. Mme wangu, mbona umebadilika? Kuna moja mbili tatu, hebu niambie nini?
Sikuelewi.
Sikuelewi mume wangu. Kimahaba na maneno mazuri unamwambia mwanamume mwenye anaanza, oh, mie sina lolote. Na bwana, kama una chochote unachokifanya mimi naomba kiache, unanitia pressure, sitaki. Umeelewa? Unamsema ndani, mko wawili chumbani, sio tena unamsubiri mlangoni, kaingia tu, nimesemaje? Nimesikia una mwanamke, kumbe na zako, nipe talaka yangu. Hiyo hujajenga, umebomoa mama. Mwanamume mwingine haombi talaka, ukimwomba mara moja tu kakupa, unaanza unaachika huku mume bado unamtaka. Kwanza kauli ya kuomba talaka ukiwa kwa mume haramu bibi, usiipendelee sana ukiwa mke wa mtu mzuri. Talaka mbaya, ukiiomba mwanamume mwingine harudii mara moja tu anakutisha, nenda.
Nenda mwana.
Nenda mwana kwenda, mimi usinitishe wewe, wanawake wako tele. Kwani wewe nani? Kuna wanawake wazuri wana nywele mpaka mgongoni, wewe una nywele gani? Nywele zenyewe kinyonyoke hizo, Kipilipili.
Kipilipili.
Anakupa maneno ya kashfa, unajua unaumia sana, unaumia. Mwanamume ukitaka kugombana naye, gombana naye yuko chumbani kwako, ndani kwako, usijizalilishe kwenda kumfumbania nyumba ya jirani. Bibi, utatokewa na ukoo mzima wa kukung'uta kuchania mpaka nguo, unajizalilisha. Alafu siku mbili tatu bwana anaondoka, ukimuuliza mbona umelala wapi? Nimelala kwa kule ulikonifumania. Utajisikiaje wewe? Wewe ndio ulinikabidhi ule mke kule, tena nini kelele? Tulia hapo, pika maharage ule. Mapenzi umeyaharibu. Mwanamume afatwi kwenye nyumba ndogo. Unamtengenezea kumfyagilia kule. Si umenielewa shoga yangu?
Umrudishe nyumbani.
Umrudishe nyumbani, gombana naye akiwa ndani. Usimpe mtu faida. Mi wali wangu wengi napowafunda nawaambia usimfumanie mume dada. Mume afumaniwi penye watu. Alafu siku moja moja mchukue mumeo, mshike mkono. Nenda naye Mnazi Mmoja, kamuonyeshe Mnazi Mmoja. Ukishafika pale mwambie unauona Mnazi Mmoja mwanangu? Akishauona Mnazi Mmoja afu unamwambia unaona juu kuna madafu haya mawili yananing'inia. Alafu chini angalia kuna mbudu hakuna. Kama kuna mbudu unachukua jembe unalima. Alafu siku nyingine anakushika mkono yeye anakupeleka Kibonde Maji Mbagala.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, tulikuwa na Bi Vanessa Utamu ambaye ametupeleka kwenye masuala mbalimbali yanayohusiana na kufunda na mafundano na kubadilisha watu tabia katika jamii. Hapa Mamihina Magomeni Mapipa, mtaa wa Idrisa, ndo ambapo tulikuwa tunafanyia interview yetu kale kabisa, ambayo Bi Vanessa umemsikiliza kwa uzuri kabisa. Tunaendelea naye kila wiki, tutakuwa naye hapa Wanaharakati TV. Jina langu ni Emy Mwaipopo. Nyuma ya kamera yuko Laxman. Till next time.
Wanaharakati TV.